Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na watazamaji wetu popote pale mlipo, tunaleta ujumbe huu kutoka BAKWATA Online Academy. BAKWATA Online Academy ni chuo cha uongozi cha mtandao kinachoendeshwa na kusimamiwa na ofisi ya Mufti wa Tanzania. Chuo hiki kinaendesha mafunzo mbalimbali kwa sasa hivi kikiwa na kozi zaidi ya 12, na kwa mwaka huu insha Allah tumekusudia kuongeza kozi kuwa nyingi zaidi. Chuo hiki cha BAKWATA Online Academy ni chuo maalumu ambacho kimeanzishwa na ofisi ya Mufti kwa ajili ya kujenga uwezo, uweledi na umahiri kwa viongozi wetu ili waweze kutumikia Uislamu katika namna iliyokuwa bora zaidi. Bila shaka tunafahamu nguvu ya elimu katika kuleta mafanikio ya kila jambo, na hali zetu sisi na hali za viongozi wetu katika masuala ya elimu, uweledi na maendeleo linafahamika vizuri. Matarajio ya Mufti wa Tanzania na sisi ambao tunafanya hii kazi ni kuhakikisha kwamba kama kiongozi wa Kiislamu atapata kupitia katika mafunzo haya, mbele ya safari tutakuwa tumepiga hatua ndefu sana katika kuendelea maendeleo ya Uislamu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika mkutano uliopita kule Tanga kwa mwaka uliopita, mkutano mkuu, katika azimio lake namba 10 waliweza kutamka uwazi ni lazima kwa kila kiongozi wa BAKWATA kushiriki katika haya mafunzo. Kiongozi ambaye atakuwa hana cheti cha mafunzo haya, bila shaka atakuwa amepoteza sifa za kuwa kiongozi. Ndugu zangu katika Uislamu, kama kuna jambo zito tunapaswa kulishika kwa meno yote ni hili swala la kuwafanya viongozi wanajengewa uwezo, uweledi, umahiri kwa lengo la kuja kuleta maendeleo kwa ajili ya Uislamu. Na katika kupima impact au kuangalia athari ya mafunzo haya, kwa namna gani kama viongozi wetu wengi watapata fursa ya kusoma, maendeleo wanayoyataka Waislamu yatakuwa mengi, yatakuwa makubwa. Hili limethibiti kwa mikoa ya Mwanza na Kagera. Ilikuwa ni ndoto kwa Waislamu siku kuamini watakuja kumiliki vituo vya afya au hospitali. Lakini katika namna pekee sana, katika kupima athari au matokeo ya mafunzo yetu, mikoa ya mradi kama pilot area, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Kagera, tunashuhudia kasi ya ujenzi wa vituo vya afya kwa kila wilaya. Na hii ni kutokana na mchakato uliofanywa ya kuhakikisha katika hii mikoa, baada ya kuwa watu wengi wameshiriki katika mchakato wa mafunzo, sasa wanakwenda kufanya kazi, kwa sababu kuwepo kuchagua vipaumbele, kutengeneza mpango mkakati kwa maana strategic plan, kutengeneza action plan kwa maana mpango kazi, kutengeneza budget, kufanya fundraising pamoja na masuala mengine ni moja ya masomo yanayotolewa katika BAKWATA Online Academy. Sasa katika namna ya ajabu, miaka yote Waislamu wanatamani kuona hospitali hata moja, lakini bila shaka walikuwa wanaona ni miujiza au inasubiriwa wafadhili kutoka nje. Leo tunazungumza mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza na wilaya zao wapo katika hatua mbali sana, kila wilaya kuhakikisha kwamba vile vituo vya afya vinajengwa tena katika namna ya pekee sana. Sasa huo ni mfano, na kama mfano huo umewezekana Kagera, itakuwa vipi kama viongozi wote wa Mtwara wakashiriki katika mafunzo haya? Viongozi wa Lindi, viongozi wa Pwani, viongozi wa Dodoma, viongozi wa Singida, viongozi wa Tanga wakashiriki katika mafunzo haya. Maana yake ni kwamba nchi nzima viongozi wetu watakuwa na umahiri wa kuandaa vipaumbele, watakuwa na umahiri wa kutengeneza mipango mkakati, watatengeneza mipango kazi, watatengeneza bajeti, watatafuta fedha na mambo yatakwenda pasina kutegemea ufadhili kutoka kwa mashirika ya nje au kwa Waislamu wenye uwezo mkubwa sana. Sasa nini tunachokusudia kusema? Kwanza tunatakiwa tufahamu BAKWATA kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na maeneo ya utawala kuanzia taifa mpaka kwenye ngazi ya kata, BAKWATA inakuwa na viongozi zaidi ya 180,000. Niambie, taasisi gani ya Kiislamu hapa Tanzania inaweza kuwa na viongozi japo 50,000? Kila palipo na wilaya kuna uongozi wa BAKWATA, kila palipo na kata za serikali au za CCM, kuna uongozi wa BAKWATA, na kila palipokuwa na mtaa kuna uongozi wa BAKWATA. Na katika namna ya ajabu, kata za serikali, kata za CCM zinaendeshwa kwa fedha za kutoka makao makuu, lakini kata hizi za BAKWATA zinasonga mbele, watu wanahudumia Waislamu pasina kupata ruzuku wala posho wala mishahara kutoka mahala popote. Sasa Waislamu tunataka nini? Tunataka nini kama sio kujengea nguvu hawa viongozi, kama sio kuwaimarisha hawa viongozi ili waweze kutoa huduma bora kwa Waislamu? Kuna dhana hii ambayo sio nzuri, zaidi ya miaka 40 tunahangaika nayo kwamba sisi tutakuwa na mataasisi yatakwenda kila mkoa, yatakwenda kila wilaya, yatakwenda kila kata. Tumejaribu, imewezekana. Taasisi nyingi zimeishia Dar es Salaam pale, hazijafika mikoani. Tena tu sio hazijafika mikoani, hata Bagamoyo hazijafika, hata Kibaha hazijafika. Sasa kuna haja gani ya kuishi kwa ndoto? Yaani viongozi kule wilayani, viongozi kwenye kata, viongozi kwenye vijiji wakae bila viongozi, wanasubiri taasisi zetu pendwa zitakuja kupeleka viongozi hadi lini? Na Waislamu ndio wale wale. Ni bora Waislamu kwa pamoja wakakusanya nguvu zao kuhakikisha kwamba viongozi wao na viongozi waliopo wanashiriki katika mafunzo haya ya BAKWATA Online Academy ili waweze kufanya vizuri. Tunamshukuru sana Mufti wa Tanzania Dr. Bakar Zubeir, Sheikh Mkuu wa Tanzania, anastahili pongezi kubwa sana kwamba mpango huu wa BAKWATA Online Academy haujawa kwa ajili ya BAKWATA peke yake, lakini pia amefungua milango kupitia chaguzi za BAKWATA zinazofanyika kila baada ya miaka 5. Kila Muislamu anayetaka kushiriki anashiriki. Na hapa ndo tunaona ile dhana inayosema kwamba BAKWATA ni ya Waislamu wote. Hakuna kujaza fomu wala kuchukua kadi. Ukishasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah na ni Mtanzania, basi wewe unastahiki kuwa memba BAKWATA. Stahiki zote zilizopo kule BAKWATA zinakuhusu, kama kushiriki uongozi na vitu vingine hali kadhalika. Ni kwenye BAKWATA tu ndio kila Muislamu anaweza kuingia akashiriki uchaguzi na akashinda bila kujali kwamba kuna mizengwe, kuna fitina, kuna hili. Hamna uchaguzi usiokuwa na mizengwe na fitina. Lakini Waislamu hatuwezi kugombea kwenye kila taasisi. Taasisi zingine zinawadhamini, wakifa wanarithishwa watoto wao. Hata kama sisi Waislamu wote ndio tumezichangia, lakini jumuiya zile ni mali za familia zao, mali za jamii zao, wakifa watarithi watoto wao. Na kama zina mali, hata kama sisi wote tumeshiriki kuchangia zile mali, lakini zile mali zikishika chini ya bodi ya wadhamini, ni mali ya bodi ya wadhamini, wakifa watoto wao watarithi. Ni kwenye BAKWATA tu ndio mali ya BAKWATA tuna uwezo wa kuihoji ikawa ni mali ya Waislamu wote. Viongozi wa BAKWATA waliopo leo kama hatuwataki, baada ya miaka 5 tunachagua wengine, wanakuja wengine. Unaweza ukawa wewe, anaweza akawa yote. Hiyo ndio maana ya BAKWATA ni shirika la Waislamu wote wa Tanzania. Huo ndio ukweli usiokuwa na shaka. Sasa ikiwa ni hivyo, midamu milango imefunguliwa ya watu kushiriki katika uongozi pasina kujali taasisi, midamu ni Waislamu, basi sisi tutumie fursa hii tusome uongozi, utawala bora na TEHAMA, ili tukiingia kwenye BAKWATA tukasaidie Waislamu. BAKWATA ni daraja la kuwafikia Waislamu. Hamna yale mambo kama BAKWATA na wenyewe, wenyewe ndio sisi. BAKWATA na wenyewe na wenyewe ndio sisi Waislamu. Na ili Mufti akalizungumza kila siku. Kama kuna mtu anadhani BAKWATA ni mali yake, mali ya Waislamu. Hasa Muislamu wewe, huyu inakuwaje viongozi wako wamepewa fursa ya kusoma uongozi hawakusoma? Mimi nataka nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa misikiti, viongozi wa jumuiya na taasisi za Kiislamu washiriki katika mafunzo haya. Sasa hivi tupo benchi ya 5. Na katika benchi ya 5 sasa hivi sio muda mrefu watu watakwenda kuhitimu, tutakwenda kufanya mahafali, tutaingia benchi ya 6. Wakati tunaanza hakukuwa na watu ambao wanatumaini kwamba watu wataendelea kusoma. Kulikuwa kuna dhana kila taasisi itaanzisha mafunzo yake. Ni jambo zuri, lakini sio kazi rahisi.
Ni BAKWATA Online Academy peke yake mtu anaweza kusoma popote pale alipo. Sasa sisi tumeona tumeenda mpaka Uganda kule tumekuta watu wanasoma, tumeenda mpaka Uganda kule Minziro tumekuta watu wanasoma, tumekwenda Mtambaswala kule mpaka Msumbiji tumekuta watu wanasoma, tumekwenda Zanzibar tumekuta watu wanasoma. Kwa nini wewe ambaye uko katika msikiti na taasisi bado hujaanza kushiriki katika mafunzo? Ifike mahala waumini waseme katika msikiti wao, baada ya miezi miwili mitatu, imamu wetu na wajumbe wa kamati ya msikiti kama hawatakuwa na vyeo, hawatakuwa na vyeti kutoka BAKWATA Online Academy. Na sasa hivi mbali ya kozi ya uongozi, utawala bora na TEHAMA, lakini tuna kozi ya mbinu za kufundishia madrasa, tuna kozi ya usimamizi, uimamu na usimamizi wa misikiti. Ifike mahala sasa imamu licha ya kuwa na kilaa kizuri cha kusoma Qur'an na kuwa amehifadhi hadithi vizuri, vigezo vya kumfanya kuwa imamu, lakini tusikubali kama imamu huyu hana cheti cha usimamizi, uimamu na usimamizi wa misikiti. Matatizo mengine katika misikiti yetu inatokana na kwamba maimamu tuliowapa kazi, wao wamejipa kazi ya kuswalisha tu basi, hawajajipa jukumu la kusaidia kupatikanika maendeleo ya msikiti, hawajajipa jukumu la kupatikanika maendeleo ya Waislamu. Wamejipa majukumu ya kujiswalisha tu na kuswalisha waumini basi. Waumini hawa kazi yao itakuwa kuswali, wakitaka kusomesha watoto zao waende makanisani, wake zao wakitaka kuzaa waende hospitali ya kanisa, watoto wao wakitaka kuomba kazi waende kwenye mashirika ya kanisa. Imamu comfortably anaswali pale kwa faraja kabisa, hana wasiwasi. Hili litakwisha pale tu tutakapokuwa na imamu aliyoshiriki mafunzo ya BAKWATA Online Academy kupitia moduli ya uimamu na usimamizi wa misikiti. Nizidi kuwaomba ndugu zangu, muda huu ndio muda wa sasa. Tuweke malengo misikiti yote, taasisi zote, kuhakikisha kwamba watu wetu wanashiriki katika mafunzo. Ikifika mwezi wa 6 tufanye tathmini ya kwanza, na watakaobaki tuwape muda wa mwisho. Ikifika Disemba, kiongozi, kaimamu, wajumbe wa kamati ya msikiti, viongozi wa jumuiya za vijana, viongozi wa jumuiya za kina mama hawajapitia mafunzo haya, basi wawaachie wengine nafasi hizo, ili watakao kuwa tayari kusoma waweze kushiriki katika mafunzo hayo. Ndugu katika Uislamu, mchawi mkubwa wa maendeleo ya Waislamu sisi wa Tanzania ni elimu tu, na sio elimu nyingine, ni elimu inayojenga uzoefu, uweredi na umahiri kwa viongozi. Kwa sababu kiongozi ni taa. Anapokuwa kiongozi ni taa, yuko mbele, alafu hana skills, hana maarifa, hana uweledi wa kuwafanya Waislamu wa eneo lake waweze kujiletea maendeleo, kinachotokea ni sawasawa na gari yenye taa lakini zimezima. Hiyo gari katika safari yake itafika? Haiwezi kufika. Haiwezi kufika. Haiwezi kufika kwa sababu ikiendelea na ile safari itakuja kuingia kwenye korongo au itaingia kwenye mtaro. Ndivyo inavyokuwa msikiti, jumuiya, taasisi. Kama viongozi wake hawana uweredi katika masuala ya maendeleo, hawana umahiri katika masuala ya maendeleo, hawana maarifa katika masuala ya maendeleo, misikiti yetu itakuwa ni ya kuswalia na kutoka. Hata tatizo dogo hatuwezi kulitatua. Zaidi itakuwa tunamsifu imamu tu kwamba ana kiraa kizuri, akisoma msikiti mzima unalia, mnalia mkifuta machozi, kuugua, kutibiwa kanisani. Tufike mahala ndugu zangu katika imani, huu ndio wakati sasa wa kujivunia juu ya uwepo wa BAKWATA Online Academy. Ndio mpango mzima unaowezesha Waislamu viongozi wao wakawa na uweredi katika masuala mazima ya maendeleo. Tuna viongozi, tuna waumini mpaka ngazi ya vijiji na mtaa. Ni BAKWATA tu ndio wapo kule. Wengi tumeishia huku mjini. Kwa nini tusiwaunge mkono viongozi wale? Huko misikitini mkawachangia fedha walimu wenu waweze kusoma, maimamu wenu waweze kusoma. Lakini pia sisi watu tulioko mjini Tulipo kwenye magrupu ya WhatsApp, tujiunge basi. Grupu moja la WhatsApp watu wa kijiji fulani, grupu moja la WhatsApp watu wa eneo fulani. Tunahakikisha viongozi wetu wanasoma, wanalipiwa fomu, wanalipiwa ada na mambo mengine. BAKWATA Online Academy inamtuma afisa kule, anakwenda kufanya vizuri sana. Nitoe mfano mzuri wa pongezi kata ya Kamachumu Kagera. Mwaka jana vijana wa Kamachumu wanaoishi Dar es Salaam na Dodoma kupitia group lao la WhatsApp waliweza kujiorganize, wakaweza kuhakikisha kwamba maimamu wao, mwalimu wao wa madrasa, viongozi wao waliopo katika ile maeneo wote kwa pamoja wanasoma. Mimi nimekwenda pale kufundisha takribani kama wiki moja, wamesoma na wameweza kuhitimu. Kama tunavyojua, Kamachumu ina watu ambao wa aina yake, watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Ukifuatilia mambo mengi Tanzania makubwa, utakuta watu wa Kamachumu wengi wameshiriki katika yale mambo, iwe katika siasa, iwe katika masuala ya elimu, iwe katika masuala ya maendeleo. Kamachumu huwezi kufanisha mahali pengine. Ni kaeneo kadogo, lakini kana misikiti zaidi ya 6 ambayo iko tofauti tofauti. Lakini wasomi wale wameweza kuunganisha viongozi wao wakakaa darasa moja. Na ilipofika somo la uchambuzi wa katiba, ikawa kila jumuiya na taasisi imekuja na katiba yao. Wamekuja pale BAKWATA na katiba yao, wamekuja Ibadhi na katiba yao, wamekuja sijui Alwatani na katiba yao, wamekuja Jumaa na Adhuri na katiba yao, wamekuja Ansari Sunna na katiba yao, wamekuja Salafi na katiba yao. Lakini wote wamepata somo la pamoja juu ya katiba za jumuiya na taasisi za Kiislamu. Kama walikuwa na uadui, uadui wao ulishakwisha pale. Sasa watu wa Kamachumu walioko Dar es Salaam na waliopo kule Kagera, waliopo Dodoma ni mfano wa kuigwa katika hili. Lakini kundi la pili kutoa mfano ni uongozi wa BAKWATA Tanga. Wameweka mkakati. Mratibu mkuu Brother Amin Mahadhi amepiga kambi kule kwa muda mfupi, viongozi zaidi ya 800 wamesoma. Kana kwamba haitoshi, Singida pia ni watu wa kutolea mfano. Mwaka uliopita na mwaka wa sasa mratibu mkuu yupo kule, makundi kwa makundi ya viongozi wanasoma. Lakini bado kuna mikoa hawafiki hata watu watatu wanaosoma. Kuna mikoa, mkoa mzima hata mtu mmoja wa dawa anayesoma hayupo. Alafu watu wanakaa pale wanatarajia maendeleo yatatoka wapi? Elimu hii haikuanzishwa kwa ajili ya viongozi wa BAKWATA peke yake, ni viongozi wote wa jumuiya na taasisi za Kiislamu, wote wanaoamini katika maendeleo, wanaoamini katika elimu. Tutumie fursa hii kuwaomba viongozi wenu na watu wenu washiriki katika haya mafunzo. Kwa upande wa kina mama, kuna bahati nzuri sana, kuna fursa ya kusoma stadi za maisha ya mwanamke wa Kiislamu. Hii ni moduli moja inayojitegemea. Ndani yake ina mada za Uislamu, mada za ndoa, mada za utatuzi wa migogoro, mada za ujasiriamali, mada za malezi, mada za lishe, ziko mule. Mwanamke ambaye atasoma moduli ya stadi za mwanamke wa Kiislamu atakuwa na maarifa mazuri ya dini, ana maarifa mazuri ya ndoa, ana maarifa mazuri ya utatuzi wa migogoro, ana maarifa mazuri ya mambo ya malezi, ana maarifa mazuri ya mambo ya lishe, ana maarifa mazuri ya masuala ya ujasiriamali na uchumi wa mwanamke. Hii ni fursa kubwa sana. Tuwaombe wakina mama popote pale walipo waitumie fursa hii vizuri, wasome. Mimi kama afisa uendeshaji na mahusiano ya umma BAKWATA Online Academy, ofisi ya Mufti makao makuu, nitumie fursa hii kutoa wito kwa ninyi Waislamu, wakina mama kushiriki katika ile moduli yenu, vijana kushiriki katika moduli yenu, maimamu kushiriki katika moduli yenu, walimu wa madrasa kushiriki katika moduli yenu. Sasa hivi tupo katika misimu ya kwanza kwa shule. Ndani ya BAKWATA Online Academy kuna fursa kubwa kwa wamiliki na waendeshaji wa mashule. Kuanzisha shule sio kazi. Kazi ni kuiendesha na shule yako ikadumu katika utaratibu wa kuwa ni shule. Sisi katika BAKWATA Online Academy tuna kozi ya School Management and Marketing, uendeshaji wa shule na masoko ya mashule. Elimu hii ni watu wachache sana ambao wanayo. Leo watu wangapi wamejenga shule zinashindwa kuendelea?
Hakuna tena mtu atashindwa kukabiliana na changamoto za shule kama atakuwa amepitia katika moduli hii. Tuwaombe viongozi wetu mujiandikishe kusoma katika moduli hii ya school management, uendeshaji wa shule pamoja na masoko, school management and marketing. Zamani watu walikuwa wanategemea kuendesha shule, ukifungua tu shule wanafunzi wamekuja. Sasa hivi serikali inachukua wanafunzi wote. Unatakiwa kuwa na mbinu za kimasoko za kuwafanya wanafunzi waweze kuja katika shule yako. Unatakiwa kuwa na mikakati, sio mazoea, mikakati ya kitaalamu ya uendeshaji wa shule. Acha yale mambo mazoea. Ilikuwa ni zamani tu kwamba ukiwa na hela wewe unakuwa msomi, ukiwa na hela wewe unajua kila kitu. Siku hizi haipo hiyo. Hata kama una hela unataka kuendesha shule, uwe na skills, uwe na ubobevu katika uendeshaji wa shule. Haya yatawezekana kama wenye shule, wakurugenzi, mameneja, wakuu wa shule mtajiunga katika kozi ya school management and marketing. Zipo kozi nyingi. Tuna kozi mpaka waandishi wa habari, tuna kozi ya lugha ya Kiarabu, lakini kwa leo tutosheke na hizi. Tuwaombe viongozi popote pale mlipo, elimu hii kutoka BAKWATA Online Academy ipo kiganjani kwako popote pale ulipo. Kuna dhana kwamba mimi sijui kompyuta nitasomaje, mimi sina kompyuta nitasomaje, mimi sijui Kiingereza nitasomaje. Hapana. Hizi kozi ziko online kwa wale ambao wana fursa ya kusoma online, lakini zina moduli zake ambazo ukiprint haifiki hata 5,000 6,000. Ina kozi nzima pamoja na maswali yake. Unalipa ada kwenda kwenye akaunti ya Mufti popote pale ulipo kupitia fomu uliopewa. Unaweza ukasoma peke yako kwa kujibu maswali kupitia ile moduli. Mnaweza mkasoma kwa kikundi, mnaweza mkasoma darasani na mkufunzi akaweza kuwafikia hapo kuwafundisha. Tumefanya hivyo katika mikoa mingi. Tunamalizia sasa hivi wilaya Nanyamba kule Mtwara, mratibu mkuu anamalizia kule Singida, na wengine watakwenda mahala pengine, lakini wiki ijayo tunatarajia kuwa mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kwenda kufundisha face to face darasani. Wale ambao wanawatia uoga watu, tunaomba wape wepesi. Mafunzo haya ni kwa lugha ya Kiswahili. Mafunzo haya sio lazima uwe na kompyuta. Mafunzo haya sio ghali. Mafunzo haya sio lazima ujue Kiingereza. Tumeshuhudia kuna baadhi ya mahala hata wale ambao wana vipaji vya kuwa viongozi lakini hawana fursa ya kuona kwa maana vipofu, wamesoma kupitia discussion na wamefanya mitihani kupitia olo na wameweza kufanya vizuri. Unashindwaje sasa wewe? Ndugu zangu, katika kutafuta mafanikio ya Uislamu na Waislamu sasa, ni lazima viongozi wetu wapate kushiriki katika mafunzo. Zama za kutegemea kipaji peke yake zimepita, na kwa jinsi dunia ilivyopitupikia mipaka, Mwenyezi Mungu ameondoa kwa idadi kubwa kuwashushia karama watu, na watu wakafanya mambo makubwa kwa karama walizopewa, kwa sababu sisi leo tusio wakamilifu tumekuwa wengi sana kuliko huko nyuma. Tunajenga mashule, watoto wetu wanasoma. Tunajenga mashule, vijana wetu wanasoma. Mpango wa Uislamu sasa hivi ni kuhakikisha viongozi wao wamesoma. Tuwaombe kipindi hiki cha mwaka 2023 kuelekea 2025 tuweke lengo viongozi wetu wote wawe wamekwisha soma mafunzo haya. Taasisi zaidi ya 6,000 za Kiislamu ziko Tanzania, lakini taasisi zilizokuwa hai hazijafika hata 20. Changamoto kubwa ni kwa sababu ya kukosa maarifa, uweredi na umahiri wa uendeshaji wa hizi jumuiya na taasisi za Kiislamu. Tuna misikiti mingi inajaza watu utafikiri soko, lakini ile misikiti haiwezi kutatua hata jambo la 50,000.
Kipindi hichi watoto wanakwenda mashule. Kuna watoto wengi wamekwama, hawaendi mashuleni kwa sababu tu hawana uwezo, lakini misikiti imejaza watu. Maimamu wanashindwa kuitumia misikiti, wanashindwa kuwafanya waumini wakabadilika kuwa hela ya kutatua haya matatizo. Yote haya dawa yake ni kujiunga katika mafunzo ya BAKWATA Online Academy. Uliwahi kujiuliza wewe, imewezekana vipi Mwanza na Kagera kila wilaya kuwa na hospitali, na kwa nini haikuwezekana huko nyuma? Tulishindwa kitu gani tukaweza sasa? Tunakuombeni sana, huu sio wakati wa maneno, ni wakati wa vitendo. Turejee kwenye kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti: jitambue, badilika, acha mazoea. BAKWATA Online Academy, elimu kiganjani mwako.
Unaangalia Al Kheri Online TV.